حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kazi ya Qur'ani katika aya hii. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa. Hii min haikuja kwa bahati nasibu ama bahati mbaya, imekuja kueleza kuwa kwa jinsul Qur'ani shifa, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni dawa, lakini kwa nani? Lilmu'minin. Na hii kuja kubainisha hii dawa inayotokana na Qur'ani ni Mtume Muhammad. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu Qur'an fa idha qara'nahu fattabi' thumma inna alaina bayan. Na aliyefanya kazi ya tabyin ni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya mambo ambayo yameonekana amalia katika maisha yake, Mtume alitupa tiba hii ambayo inatoka ndani ya Qur'an, tiba ya magomvi, tiba ya chuki. Akawataka waumini wawe na tabia ya kuwa na vifua. Leo katika majanga tuliokuwa nayo, waumini wengi hawana vifua. Mafriji yao kwa lugha rahisi hayagandishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amempokea Anas ibn Malik kutoka kwa mama yake Abu Maisa binti Milhan, alipokuja na yule kijana wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, lam yabqa rajulun min al-ansari illa waqad athhafaka bituhfatin ghayra anni la ajidu ma uthifuka biha ghayra ibni hadha. Ya Rasulullah, hajabaki mtu katika maansari isipokuwa amekuletea zawadi ulipofika Madina. Mimi zawadi ya kukupa wewe sina, nachoweza kukifanya na kukabidhi kitoto changu. Fakhudhu, kichukue, falyakhdim kama shi, kitume popote unapotaka ya Rasulullah. Likawa neno la kwanza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Anas, ewe Anas, la tufshi sirra Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ewe Anas, kitoto changu, na kuomba usije ukatoa siri.
Ya Mtume Muhammad. Kijana huyu ana miaka takriban 10, anaambiwa maneno haya mazito ambayo wengi katika watu wazima leo hawana. Anaambiwa, wewe chonde chonde, unaloliona katika nyumba ya Mtume na kulisikia libaki katika kifua chako. Tabia hii leo imepotea na ndio chanzo cha fitna katika mji wetu wa Dar es Salaam, na ndio chanzo cha matatizo mengi tunayoyaona. Mzee Yakubu, watu hawana vifua na unajua mzee wangu ananiambia anajua. Neno la kwanza Anas anaambiwa na Mtume, wewe unachokiona na kukisikia hapa nyumbani kibaki hapa hapa. Anas anasimulia, anasema mama yangu siku moja aliniuliza, nilipoenda kumuona nikamwambia Mtume amenituma, sitakiwi kuchukua muda mrefu. Akaniambia Mtume amekutuma nini? Nikamwambia mama yangu, ma kuntu liufshia sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mama, umenizaa, umenilea, umenikuza, na wewe ndio umeenda kunikabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini siwezi kukwambia mambo ya Mtume Muhammad. Mama yake mzazi, wake wa Mtume wakawa wanataka kujua mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas anawaambia nyinyi wake wa Mtume, lakini ninalolijua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siwezi kuambia. Abu Bakri na binti yake Aisha. Abu Bakri anaenda nyumbani kwa Mtume, anaona kuna maandalizi yasiyo ya kawaida. Anamuuliza binti yake Aisha, ya Aisha, nieleze Mtume ana mpango gani? Naona katika nyumba yake kuna mambo yanafanyika yanaashiria ana mpango. Angalia majibu ya Aisha. Aisha anamwambia, baba, wewe ndio uliolea na ndio ulioniwezesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ma kuntu liufshia sirra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siwezi baba kukuambia siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi, siwezi baba, siwezi. Leo si tabia hii moja tunayo, ukae na mzee Yakubu akwambie mambo, kesho yake au jioni ukitoka Msasani ukaja huku Magomeni, mzee wa Yakubu wote kuanzia alipo mpaka yeye yuko huku. Hayakuwa maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi. Kwa mimi niwaombe, wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaun, sio kazi yake kwenye nazi peke yake. Ile shifa sio ya kwenye nazi peke yake, na sisemi kama kuandika nazi haifai, inafaa, inafaa, lakini shifaun lilqulubi,
Ya Allah.
kwamba Qur'ani itibu matatizo tuliokuwa nayo, ndio kazi yake. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni constitution, ni katiba, ni guideline, ni mwongozo, ni roadmap. Jamani, twende hatupendagi kutumia Kiingereza, kuachia wewe kazi. Kwa Qur'ani ni tiba, na miongoni mwa tiba Qur'ani inataka waumini tuwe na nini? Na vifua. Asma binti Abi Bakri, wakati Mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, alienda pale Abu Jahli. Kufika pale akamuuliza Asma, baba yako ameenda wapi na Mtume? Akamwambia sijui baba yangu ameenda wapi. Hivi Asma wakujua Abubakar na Mtume ameenda wapi? Lakini akamwambia mimi siwezi kukwambia baba yangu ameenda wapi. Abu Jahali akampiga kofi. Riwaya zinasema lile kofi liling'oa hereni yake katika sikio lake, zikawa damu zinamiminika kutoka katika sikio lake zinaanguka chini. Na wakati huo Asma binti Abi Bakri ana ujauzito wa miezi 9.
Akasema inna likulli qaumin fir'auna wa fir'aunu hadhihi al-umma Abu Jahl. Kila qaumi ina firauni wake, lakini firauni wa umma wangu ni Abu Jahl. Hivi mtu na akili zako timamu unaweza ukamtia kofi mjamzito wa miezi 9 kofi mpaka ile inang'oka? Lakini wapo mafirauni wadogo wadogo hivi sasa, wake zao wana ujauzito lakini bado wanakumuta. Wapo mafirauni wadogo wadogo wasaidizi wa Abu Jahl. Wapo. Kwa hiyo maisha ya Muislamu yanatakiwa yaishi katika utaratibu aliouasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ta'si ilaha wa anta tudhihiru hubba hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'ta innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lazima tuishi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili ni la kuondoka nalo. Mtume amesisitiza watu kuwa na mafriji yanayogandisha. Kama haligandishi wewe sio mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utakuwa na sifa katika sifa za wanafiki, kwa sababu Mtume anasema katika alama za wanafiki, wa idha atumina khana. Mtu anakwambia mambo yake, bwana, kuna hili kuna hili kuna hili, kakuamini, kaweka trust yake kwako, alafu unaenda kufanya nini? Unaenda kuweka wazi. Kwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hao watu wanaofanya maulidi, jamani, tufanane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ukimwona mtu yuko kichochoroni, mume wa mtu yuko na mke wa mtu, sheria inakwambia hutakiwi kusema, uliona lishie pale pale. Umemuona kabisa yule mke wa fulani, yule mume wa fulani wako pale, wamekumbatiana, lishie pale. Kama wewe mkweli wakataze, bwana, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Bwana, wewe mke wa mtu na wewe mume wa mtu vipi tena hapa? Kama wewe mkweli, naeleweka bado? Naeleweka? Wa idha tumina khana, kiaminiwa mnavunja ile trust. Mmeaminiwa lakini hufai kuaminiwa. Kwa Waislamu tubadilike. Na ni wakati hivi sasa maulidini tuache vichekesho, wasemaji waache kuchekesha chekesha. Wallahi mimi nashangaa, sijui hadhara zimekuwaje sasa. Mimi nivumilie, nikija mkanipa nafasi ya kusema nitasema, kwa sababu sina la kupoteza. Mimi nikipoteza kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa, lakini kwa watu shatoka mbio. Lazima tubadilike, lazima tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya bunayya la tufshi sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tungeishi katika mfumo huu, wallahi tusingekuwa na magomvi mengi katika mji wetu. Mtume anasema idha tahaddatha ar-rajulani thumma iltafata ahaduhuma fahiya amana, watakaposimama watu wawili wakazungumza, ukaona uliyesimama naye unazungumza naye anageuka, anaangalia kulia na kushoto, manake anaangalia usalama huko, hakuna mtu mwingine anasikia. Yale mazungumzo Mtume anasema ni amana, hutakiwi kuyatoa pale kwenda kupeleka mahala pengine. Huyu Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Nimalizie hadhara zetu, alhamdulillah, kila siku zinakuwa jambo zuri, lakini zinapoteza ile thamani na heshima ya wazee wetu wa zamani walioziasisi hadhara hizi. Lengo kubadilika, kubadilisha, na inawezekana. Na Mwenyezi Mungu haleti mabadiliko from nowhere, haleti mabadiliko from nowhere, hakuna. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka uchukue mwenyewe maamuzi.
Kusema sasa kuna haja ya kubadilika, nibadilike. Lazima tufanye maamuzi. Jana nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaitwa Power of Decision Making. Sitaki kuingia kwa Shabani Pembe. Power of Decision, nguvu ya kufanya maamuzi. Wanasema indecision is also a decision. Kutokufanya maamuzi vile vile ni maamuzi. Kule kutofanya maamuzi vile vile ni maamuzi. Nimeeleza bado? Leo unakuta msemaji anazungumza, mtu anaingia yeye ndio kwanza anapeana mikono na wale watu waliokaa high table na msemaji anasema. Sio utaratibu. Kuna maeneo takriban 14 sheria haishauri mtu kutoa salamu katika mazingira hayo. Miongoni mwa mazingira hayo ni kwamba msemaji anapokuwa anasema haishauriwi kutoa salamu. Qur'ani inaposomwa pia vile vile haishauriwi. Wakati mwingine mtu anaweza akakupa, sasa wewe unachunga tu, ushapata vizuri, lakini haishauriwi. Na mwingine shekhe maarufu anajua akitoka kule akija katika hadhara, wakati mtu anazungumza ataharibu ile attention, umakini wa watu, watu wote akili zao zitakuwa kwake. Ni vizuri akae kule mpaka msemaji atakapomaliza atoke aje. Kwa shida iko wapi? Unakuja na gari, kaa katika gari yako, kaa katika gari yako, msemaji atakapomaliza ingia katika hadhara, shida iko wapi? Lakini unajua ukiingia na msemaji anasema, attention ya watu wote itahama kwa msemaji, itahamia kwako. Nini sasa? Haya, watu wapende wasipende, lazima tuyazungumze. Huu ndio utaratibu, haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tukija katika hadhara, lengo ni kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtu toka amefika katika hadhara, yeye anachati tu mpaka hadhara inamalizika. Unapataje wewe zile nafha min nafahati hadhihi alihtifalat? Unapata wapi?
Sallallahu alayhi.
Na ndio maana kila siku zinakuwa nyingi, lakini la mafula laha, athari yake ndogo. Ndio ile lakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl. Ya Rasulullah, min qillati yawmaidhin ya Rasulullah, hivi kipindi hicho Waislamu tutakuwa wanyonge kwa sababu tutakuwa wachache? Sema la, bal antum yawmaidhin kathir, siku hiyo mtakuwa wengi, lakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini mtakuwa hamna tofauti na takataka zinazobebwa na mto. Ni wingi wa takataka, wingi wa takataka. Wanazungumza haya kutoka katika moyo wangu. Waislamu, ni wakati wa kufanya mabadiliko, fanya maamuzi, na haya yanawezekana. Hakuna lisilowezekana, yote yanafanya nini? Yanawezekana. Kwa hiyo baada ya kusema haya, tumuombe Mwenyezi Mungu an yajalana alimin wa an yajalana amilin wa an yajalana mukhlisin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.